Ni ripoti za Ayo TV kutokea Bahari Beach jijini Dar es Salaam, na hapa tupo nyumbani kwa kina mtoto Filipo ambaye amepotea tangu Januari 24 ya mwaka huu 2026 pale alipopelekwa katika stendi ya Magufuli kwa ajili ya kuelekea shule mkoani Morogoro. Familia ipo katika majonzi na simanzi ikihangaika huku na huko kuhakikisha pengine Filipo anapatikana kwa njia yoyote ile.
Kwa majina naitwa Rachel Philip Wathondi, ni mkazi wa Bahari Beach, Dar es Salaam. Mimi ni shangazi yake Filipo, pia ni kama mamake mlezi. Nilianza kumlea tangu babake alivyofariki. Kwa hiyo tuna majonzi sana, tunamtafuta mtoto wetu kwa sababu amepotea tangu tarehe 24 mwezi wa kwanza. Alikuwa ameenda kupandishwa gari kwenda shuleni Kilamsa, Morogoro, lakini alishuka kwa ajili ya kula. Sasa kuanzia hapo mpaka hii leo ni siku nyingi zimeshapita, tunakaribia kufunga wiki ya pili tangu amepotea. Tunaomba yeyote atakayemuona atoe taarifa polisi au apige namba zetu za simu. Tunaomba sana mtusaidie.
Pengine Filipo ana umri gani na siku ya kupelekwa kwenye usafiri kwa maana stand pia alipelekwa na nani na ilikuwaje?
Ndio. Sawa. Filipo Octavian Bathondi ni kijana mwenye umri wa miaka 14. Alipelekwa na kaka yake mpaka stendi ya Magufuli, akapandishwa magari ya Kilamsa ambayo yanaelekea safari zake kule Morogoro, Ifakara mbele kidogo. Kwa alivyopandishwa kwenye ile gari, gari ilikuwa liondoke saa 11, lakini jioni ni zinafanya safari zake za jioni.
Kwa maana jioni au alfajiri?
Kwa hiyo alishuka kwa ajili ya kula. Kwa hiyo alivyoshuka kurudi tena, ndo konda kunipigia mimi simu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimemkatia ticket, kuniuliza kwamba bado hajarudi kama yuko na mimi. Ndo nikamwambia hapana. Kwa hiyo ndo tukaanza jitihada pale pale kumtafuta, tukatangaza Mbezi nzima pale ili aweze kufika pale kituoni ili wanapoita yale majina Filipo aweze kusikia na aweze kwenda anapohitajika, lakini hatukuweza kufanikiwa. Aliitwa sana lakini bado hakufanikiwa. Kwa hiyo basi lile iliendelea na safari zake kama kawaida, iliondoka na mizigo yake, lakini yeye kama yeye mpaka sasa hatujui yuko wapi.
Na unaposema alishuka kwenda kula, wengi wanazoea mtu anaenda kula sehemu labda ya kuchimba dawa. Yeye alishuka akiwa pale pale Magufuli, kwamba kabla basi kuanza safari.
Ndiyo, kabla hata ya gari kuondoka, maana ilikuwa saa 11 jioni, kwa hiyo alishuka kabla. Ndiyo.
Na pengine Filipo ni mtoto wa namna gani? Alikuwa na shida yoyote labda ya kiafya?
Hapana, Filipo ni mtoto mpole na ni mkimya sana, lakini hana shida yoyote ya kiafya. Ana akili tu nzuri, maana hata shuleni kwao alifaulu vizuri kwa wastani ya B. Ni mtoto mzuri kusema kweli, mchapakazi. Kwa hata sasa hivi yani mioyo yetu imejaa majonzi sana, tunamtafuta mtoto wetu.
Na pengine jitihada baada ya pale Magufuli kuzifanya hamkufanikiwa, mkachukua hatua gani zaidi?
Tumechukua hatua nyingi, tumewasilisha polisi, tukapata na RB, na pia tulienda vituo vya habari kama ITV, tuliweza kumtangaza, tumetumia mitandao ya kijamii, tumemtangaza, ila mpaka sasa hatujafanikiwa chochote. Ndio maana na sisi tunajaribu tena na Millard Ayo TV tukiamini labda mtu atasikiliza au ataangalia, ataweza kumuona Filipo huko anakopita, basi aweze kutupa taarifa, maana bado tunamtafuta.
Na mrejesho ukoje katika hatua ambazo mlizichukua ama prank?
Mzaa kwa kweli kwenye ukitangaza kama hivi, mfano tulivyotangazaga ITV, unakuta tu mtu anakutafuta, mtoto wako ni naye, ila ukimpigia simu anakata, au mwingine anakuambia nitumie hela ndo nikwambie alipo, mambo kama hayo. Kwa hiyo inavunjisha moyo sana, lakini hatukati tamaa, tunaendelea kusali na kuomba na tunaamini kwamba tutampata.
Na katika maisha ambayo mmekaa naye hapa, alikuwa ni mtu ambaye labda anaweza kutoka kwenda sehemu Na mazingira ya nyumbani anajua kwamba hata akienda mbali ana uwezo wa kurudi mwenyewe?
Kwa yeye hapo muda wote akiwa akitoka waga alikuwa anatoka na mtu mkubwa, wakitoka wanarudi pamoja, lakini pia sio kwamba ni mdogo kushindwa kujua kwamba hapa niko hapa, hapa niko hapa, hapana. Na uhakika ana uwezo wa kusema kwamba kwetu ni Bahari Beach, naomba nirudishwe, au akienda mpaka pale Nyuki anajua nikipanda gari kama ile, nikienda Makumbusho nashuka Makumbusho, hivyo kama hivyo. Lakini kutoka mwenyewe ni mazingira tu ya huku huku Bahari Beach. Labda amefika mbali sana Nyuki, Ununio, Mtongani, lakini mbali kabisa hapana. Lakini na uhakika hata akipata scenario kama hiyo anaweza kurudi nyumbani.
Poleni sana.
Asante.
Na pengine namba za simu kwa atakayemuona.
Ndiyo, namba za simu naweza kuzitaja kwa atakayemuona apige namba 0754519153 au 0718027944.
Na Morogoro ndio alikuwa anaenda kuanza kidato cha kwanza ama alikuwa anaendelea na masomo?
Morogoro alikuwa anaendelea, lakini ndo ilikuwa anaanza kidato cha kwanza, sema alishaenda pre-form 1 ambao alienda tangia alivyomaliza la saba mpaka Disemba wakarudi. Kwa hiyo akawa anarudi tena kwa ajili ya kuanza form 1. Ndio.
Na mtazamaji wa Ayo TV, kama ambavyo umeweza kumsikia ndugu wa Philipo, mwanafunzi huyo ambaye amepotea siku hiyo wakati akipelekwa masomoni kuelekea kule mkoani Morogoro. Bado familia ipo katika hali ya simanzi na majonzi ikitamani kujua yupo wapi mtoto Philipo na pengine apatikane kwa njia yoyote ile. Namba ambazo umezitoa hizo hapo unaweza ukapiga pindi ambapo utakapomuona, na pia picha yake ni kama hii ambayo unaiona. Mimi naitwa Mikandaba, endelea kukaa nasi kwa ripoti na matukio zaidi.